Kwa jina naitwa Chief Godlove au kwa jina langu halisi naitwa Godlove Jacob Mwakibete. Kwa akili zangu timamu nimeamua kuwekeza rasmi kwenye biashara ya mziki, na nawatangazia kwamba tarehe 7 mwezi huu wa 5 naenda kumtambulisha msanii au mwanamuziki. Huyu sio msanii, ni mwanamuziki wa kike ambaye nimeamua kuwekeza fedha zangu ndani ya miaka 10 kwenye maisha yake. Yaani nimelizishwa na uimbaji wake, nimelizishwa na nidhamu yake, nimelizishwa na muonekano wake, nimeamua, nimejishauri, nimeamua. Na huyu mwanamuziki anatokea hizi nchi tatu, Tanzania, Kenya, Uganda. Kwa hiyo leo sintoambia ni nani, lakini hizi nchi tatu ndio zinatoa msanii wangu au mwanamuziki, kwa sababu siwezi kumuita msanii, ni mwanamuziki. Nimeamua sasa kuwekeza serious kwenye biashara ya muziki na namleta kumshindanisha na wasanii au wanamuziki wa kike wakubwa Tanzania. Sio wanamuziki hao wa kike wadogo wadogo, nazungumzia wakubwa. Najua wakubwa mnawajua, ndio naomleta kumshindanisha nao, kwa sababu nina uhakika 100% ana taste tofauti, ana muonekano tofauti, lakini pia yuko tofauti kwa kila kitu. Kuna kitu ambacho kimenivutia mpaka nikaamua kwa moyo wangu mmoja kuwekeza pesa zangu zote kwenye biashara ya muziki. Yaani niko tayari kufanya lolote kuhakikisha huyu mwanamuziki ninayemleta au huyu mwanamuziki wa kike ninayemleta, na hakikisha akishamaliza kushindana na hawa wakubwa wa ndani, namtoa naenda kumpeleka kumshindanisha na Mavin, kumshindanisha na kina Tyler, kumshindanisha na kina nani. Huu mwaka ndo nataka animalizie wasanii wakubwa, alafu mwaka ujao aende akanivunjia hao kina Tyler. Uwezo tunao, uchawi tunao, pesa tunazo, ushawishi tunao. Kwa hiyo tuna uhakika huyu mwanamuziki ni aidha mnataka mtampokea, hamtaki mtampokea. Na hiyo EP yake tarehe 7 hiyo hiyo inaachiwa. Huyu hatoi nyimbo moja, anatoa nyimbo 10 na video 10 anawapa. Kwa hiyo ni nyinyi mtaamua. Na kama kuna mwanamuziki si msanii ana kiproject chake si nini amekiweka ndani, mwezi wa 5 asitoe, na shauri tu, kwa sababu promotion anayoenda kupewa huyu binti sio promotion ambayo imewahi kufanyika East Africa. Nadhani mnanijua mimi kwa promotion iko vizuri kama promotion niliyoifanya hapo mwanzo. Sasa hii inaenda kuifanya mara 10 zaidi ya ile. Kwa hiyo kama una kiproject chako kiweke ndani. Hii ni taarifa tu. I'm out.